Naam, kuna siku nilizungumza kuhusu zile makanisa ambapo kwamba zinaongozwa na mapasta ambapo kwamba wameitwa na fallen angels, wakiwa wanadhani kwamba wameitwa na Mungu. Utajuaje kama kanisa lako linaongozwa na fallen angels ambapo kwamba si roho ya Mungu? Ni rahisi kujua. Zile fallen angels, wale malaika walioasi, waliasi kivipi? Waliasi Mungu kivipi? Walifola aje? Wale malaika walianguka kwa sababu ya usherati. Walianguka kwa sababu ya usherati. Walipokuja duniani, Genesis chapter 6, wakakutana na wasichana wanadamu, wakazini nao. So kwa zile makanisa kunajaa usherati. Wewe na akili zako na hisia zako, unapoanza kuenda kwa hiyo kanisa, unasikiaje mafeeling zako? Unasikiaje hiyo temperature? Unaona temperature ikipanda mpaka unakuta mume wako hakutoshi, unakuta mke wako hakutoshi, na unakuta kule ndani, kumbe hivyo unavyofeel ndio vile kila mtu anafeel kule ndani. So unakuta kwamba watu wenye wako kwa ile kanisa wote wanaongozwa na usherati, na huyo pasta mwenyewe mwenye kanisa unakuta yuko na maconcubines, yuko na wanawake mipango za kando wengi. Kwa hiyo kanisa amelala na wanawake wengi, yani wengi, wale ambao unaona waking'arang'ara hapo, amepita nao wote. Yani hiyo roho inayomtawala ndio inatawala mpaka umati. So unakuta kwa umati kuna usherati ile imeshikana ile mbaya. Kwa praise and worship ni usherati mtupu. Kwa sababu gani? Wanatawalwa na roho ya fallen angels. Fallen angels, ishara yao ya kwanza ni usherati, kwa sababu wale malaika walipotoka mbinguni wakakuja duniani walizini na wanawake. Usherati ndio iliwafunga hapa duniani, na waliporejea mbinguni wakafungiwa, wakazuiliwa kurudi. So hao ikiwa wanakutawala, jambo la kwanza ni ya kwamba usherati itakuwa mbele sana.